Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuteua bodi hii, lakini mimi pia pekee nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuniteua kuwa mwenyekiti wa bodi na Mheshimiwa Waziri kwa kuteua wajumbe wengine wa bodi. Kwa hiyo ni ziara ya kwanza ya bodi kutembelea National Ranch Corporation NARCO, kampuni ya taifa ya ranch, na lengo letu lilikuwa ni kuangalia hali ikoje kwenye ranch zetu. Tumeanza na ranch ya kwanza ya Kongwa, lakini mwezi Julai tutafanya ziara kwa ranchi zote ili tuweze kuwa na picha ya pamoja kuhusu ukubwa wa changamoto ambazo ziko ndani ya NARCO. Lakini kwa ziara ya kwanza tumefika hapa, tumeona hali ni nzuri, sio mbaya sana, kwamba kuna ng'ombe wa kutosha, wako ng'ombe 11,800, lakini capacity ya eneo ni kubwa, kuna ekari kama 38,000 na kuna effective hectare kama 22. Kwa hiyo kuna eneo kubwa na tumeangalia wana struggle, lakini kama bodi tumetoa maelekezo makubwa matatu. La kwanza tunawataka wabadilishe mtizamo, waanze kufikiria kunenepesha ng'ombe kwa ajili ya kuanza biashara, sababu NARCO ni kampuni. Kwa kama ni kampuni lazima ifanye biashara. Cha pili tumewataka sasa watoke waseme, sababu establishment ya NARCO ilikuwa ni lengo, wana lengo la kuuza nyama nchini na kusafirisha nje ya nchi. Sasa bahati mbaya hapo katikati NARCO hawatoki, hawaonekani. Kwa hiyo tumewataka waanze sasa kutoka na waanze kuuza nyama. Kwa mfano Dodoma hapa wana duka moja la nyama ukiondoa la Kongo. Kwa hiyo tunawataka sasa waanze kuuza nyama za kutosha. Lakini pia bodi imeelekeza kwamba sasa NARCO itengeneze faida, kwa sababu hali iliyopo kwamba hawatengenezi faida. Kwa hiyo watengeneze faida, lakini pia NARCO isimame kama kielelezo cha ufugaji nchini. Maana yake ni kwamba NARCO sasa iwakumbatie wafugaji wote wadogo. Kwa hiyo ianze kununua ng'ombe, mbuzi na kondoo kwa wafugaji wa kawaida ili kuongeza uwezo wa wafugaji, kwa sababu wafugaji wengi nchini wako kwenye dilema, hawajui wanauza wapi mifugo yao. Wengi wanauza kwenye minada ambako wanachuuzwa, bei yenyewe haijulikani. Kwa pia tumewaelekeza nao waje na bei elekezi ya kilo moja ya mnyama akiwa hai, ili wananchi wenyewe sasa waanze kujitathmini, waje wauze mifugo yao NARCO. Kwa hiyo kwa ujumla tumeanza kazi na hii ilikuwa ni ziara ya kwanza. Nampongeza mkurugenzi mkuu, amejitahidi kwa mazingira ambayo alikuwa nayo na changamoto mbalimbali, lakini bado tumekuta NARCO ipo ofisini na ng'ombe tumewaona wako nyuma yetu, ng'ombe wa kutosha na wa afya nzuri. Kwa hatua ya pili sasa ni wao sasa kutoka waende kibiashara. Bodi ina wakurugenzi wengi wazuri, kuna manguli wa benki, manguli wa fedha, kuna watu wa utawala, kuna wachumi mbalimbali, pia kuna dokta hapa mwakilishi wa wizara, lakini pia ni daktari na yeye. Kwa hiyo bodi itawasaidia na ndani ya muda mfupi tutatoa statement sasa ya mwelekeo wa NARCO. Sasa hivi tunapokea taarifa na kufanya tathmini, lakini baada hapo sasa tutatoa mwelekeo halisi ni upi.